Tuzungumzie goli ambalo lilifunga kwenye mechi ilikuwa ni ya UEFA Champions League kama sikosei, dhidi ya Liverpool. Akimtoka beki alikuwa ni Van Dijk VVD na akaenda kuingia wavuni. Ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa Watanzania. Unaikumbuka hii? Ulikuwepo uwanjani kama sikosei?
Sikuwepo uwanjani ile kwa sababu nilikuwa hapa, lakini niliangalia kwenye TV. Mimi haki ya Mungu nakwambia, Mungu mkubwa. Wakati wamecheza Genk Ubelgiji, Liverpool na Genk, Mbwana goli alifunga lile zuri sana la kichwa. Amepewa wing katoa cross, Mbwana karuka juu, kawazidi wote, kafunga goli. Wakamwambia aliyepiga cross kazidi. Unaona? Wangesema tu kwamba aliyefunga kakazidi, lakini wakamuongopea aliyefunga goli kazidi. Halafu hawakuonyesha ile clip kwamba mpira ulikwenda kwendaje mpaka ukapigwa akawa offside. Hawakuonyesha ile. Unaona? Basi mimi nilikuwa naangalia hapo juu, kuna TV yangu hapo juu. Tunaangalia. Basi mimi nikasema, Mungu, kama hili goli ni halali, akienda Uingereza atakwenda kufunga goli tena kama hili. Nilimwomba Mungu usiku ule. Kama lile goli ni haramu kweli, alizidi, basi haendi kwenda kufunga Uingereza. Lakini kama hili goli ni halali, na Uingereza atakwenda kufunga.
Lazima pale Anfield lazima kafunge.
Akaenda Anfield pale.
Anfield pale.
Unaona?
Hivi Anfield ulikuwepo?
Sikuwepo.
Ndio.
Unasikia? Basi wamecheza cheza, wamecheza cheza, ikapigwa cross. Cross ile ndio hapo aliwazidi akina Van Dijk, sijui akina nani, sijui Trent, Alexander nani, kapiga kichwa kama kile alichopiga nini Genk ndani.
Trent. Ndani.
Wazungu wakatikisha vichwa wakasema, lo, huyu mtoto mbaya sana. Alafu kulikuwa na goli lingine akalikosa kwa uzembe wake, nilimwambia aliwatoka watu wote. Sasa akataka kufunga katika far post. Tunawafundisha wachezaji kweli, ukiwa kushoto ufunge far post. Lakini hapa kulikuwa na nafasi ya yeye kuweza kufunga goli. Angeweza kufunga hapa na kumfunga goalkeeper bora wa dunia, na hiyo rekodi hiyo. Kumfunga goalkeeper bora wa dunia mara mbili. Genk kamfunga na Anfield kamfunga. Yaani ile goli la pili angefunga lile, ingekuwa, nilimwambia kwamba unaona ulikwenda, nilichukua clip ile. Naona ulikwenda far post kule, nani yule Alisson Becker ambaye goalkeeper bora wa dunia alikuwa karibu na posti, lakini kulikuwa na nafasi kubwa ya kuweza kufunga pale. Yeye akafuata principle ya mafunzo kwamba lazima nifungie far post, mpira ukatoka nje. Angefunga magoli mawili siku ile. Unaona? Lakini isitoshe nisije nikasahau, Mbwana Samatta ameweka rekodi ya UEFA League. Michezo yote mitatu, Champions League, Europa League, siku hizo wameanzisha Conference League. Kumbe unajua Conference League.
Kacheza yote.
Kawawekea sasa hivi yuko kwenye Conference League, wako kwenye quarter final nadhani na timu yake ya hii ya PAOK. Unaona? Lakini Ulaya ameshaweka rekodi Mbwana kufunga goli la mapema katika Europa League kuliko mchezaji yeyote.
Rekodi hiyo mpaka leo haijavunjwa.
Hiyo rekodi sijui kama nani atakuja kuvunja, labda wapeane tu. Lakini Mbwana kavunja rekodi ya kufunga goli la mapema kuliko mchezaji yeyote toka nini ligi ile imeanza. Sekunde 48 Mbwana kaweka kwenye nyavu. Si mpira siku hizi wanarudisha nyuma. Mpira wamerudisha nyuma, basi ukapigwa ndefu. Umepigwa ndefu kule, Mbwana kaurukia juu kwa juu, kawazidi mabeki na kipa, goli. 48 seconds rekodi. Wenyewe waliandika kwamba hii ni rekodi katika Champions nini, katika Europa League nini goli kufungwa katika sekunde ya 48 kutoka mpira kuanza.
Sawa. Tuzungumze mara baada ya kutoka Aston Villa akaenda Uturuki, Uturuki akarejea Ubelgiji kwa mkopo, mwisho wa siku akabaki Ubelgiji. Kulikuwa kiwango chake ni kama kilishuka hivi.
Baada ya kutoka Aston Villa. Unadhani alikuwa anapitia changamoto zipi?
Unajua kuna principle ya ufundishaji siku hizi Ulaya kule, kuna wachezaji kuwapa muda wa kupumzika. Utaona mchezaji anahesabiwa dakika ili apumzike, wengine nao waje kucheza. Kama ingekuwa sisi wa Afrika tu kwamba kuna principle yetu sisi makocha, the best team never changes, timu nzuri haibadilishwi. Lakini kule Ulaya wana principle ile ya kumweka mchezaji kwamba apumzike, hata kama anacheza vizuri, kafunga magoli mawili na amebaki nusu saa, kwa nini usimwachie afunge hat-trick? Lakini utakuta wanamtoa kwa sababu ya apumzike ili wachezaji wenzake na wenyewe waende wakacheze. Sasa Mbwana alipokuwa ametoka Aston Villa kwenda pale nani Uturuki pale Fenerbahce, alipokwenda Fenerbahce pale kukawa na mtafaruku kati ya kocha na wachezaji wa Kiafrika.
Fenerbahce ndio.
Naona kukawa na mtafaruku kati ya kocha na wachezaji wa Kiafrika walio kwenye nini Fenerbahce. Kwa hivyo na yeye amekwenda kuingia mle mle, katumbukia mle mle katika mtafaruku wa kocha na wachezaji wa Kiafrika. Ndio maana kidogo ukapungua uchezaji wake pale nini. Lakini hata hivyo kuna timu moja pale pale Ubelgiji inaitwa Royal Antwerp.
Royal Antwerp.
Royal Antwerp. Unaona? Ile ni timu ya Kiingereza ya zamani, wamekaa pale bado wapo, ni kama timu ya Kiingereza Ngereza hivi. Royal Antwerp wakamuona wakasema, "Mbwana, wanakuweka sana nje, njoo kwetu." Basi akaomba kwenda kwa mkopo Royal Antwerp Ubelgiji pale pale. Unaona? Yaani wakafanya vizuri Royal Antwerp wale mpaka wakaenda katika UEFA League.
Nakumbuka vizuri sana.
Mpaka wakaenda katika UEFA League, unaona bwana. Sasa kwenda vile Genk wakasema, "Ah, we mchezaji wetu ulikwenda kule kwa tumekupeleka kule kwa nini mkopo, sasa leo unakuwa hivi bwana, njoo bwana, njoo." Kwa hivyo akatoka Royal Antwerp akarudi Genk. Unaona? Genk ametoka Genk kwenda pale ni kumalizia muda wake pale Fenerbahce. Sasa hivi ndio yuko kwenye jezi hii PAOK ya Ugiriki, na sasa hivi wako katika quarter final.
Na bila shaka maendeleo yake hapo PAOK unayaonaje mpaka hivi sasa?
Kwanza umenikumbusha juzi wakati wa kama wiki mbili hivi kabla ya AFCON, walicheza mchezo ambao walishinda goli 3-1. Yeye alikosa penalty. Umenikumbusha, watoto wangu wote nikamwambia ukikosa penalty 20,000 faini wanaleta kwangu, kwa sababu nimewafundisha namna kupiga penalty uweze kukosa. Unaona?
Ukikosa penalti fine.
Ukikosa penalty fine 20,000.
Hiyo ni kwa watoto wako wote.
Watoto wangu wote sasa hivi wako wamebaki wawili tu ambao wanacheza katika stadium, Mudi pamoja na Mbwana.
Wawili ambao wanacheza hapa. Ndio. Na Mbwana.
Sasa yule yuko kimataifa 20,000, Mudi yuko hapa Tanzania 10,000. Mudi akikosa penalty 10,000, Mbwana akikosa penalty 20,000. Nimeshawahi kupata 21,000 kwa Mbwana akiwa Genk. Na nilipata 11,000 amekosa penalty Msumbiji.
Mudi.
Mbwana alikosa penalty Msumbiji, nikapata 10,000.
Mbwana.
Mudi yeye katika mipira yake hii, kwanza ukimwambia penalty anaogopa kupiga, maana anajua hapa nikikosa 10,000, kwa sababu nimeshafundisha namna kupiga penalty huwezi kukosa. Na nashangaa kwa nini Watanzania hawanisikii. Penalty goalkeeper, mikono ya goalkeeper iko juu. Sasa unapeleka penalty juu tena? Mikono ya penalty nani, mikono ya kipa iko wapi? Si iko juu. Sasa unapiga penalty unapeleka juu, wanampa sifa nani yule Ronwen Williams bure bure. Penalty moja ndio alisave ya chini, lakini zile zingine wamepeleka juu, ana dive kijana yule anatoa penalty. Penalty yoyote lazima mpira wako uende 80 kilometers per hour na ulenge mstari wa goli.
Huwezi kukosa penalty. Hata kama umepita hatua mbili kutoka kwa kipa, huwezi kukosa penalty. Unakwenda pale, unamwangalia kipa usoni, usiangalie ule upande unataka kupiga, mtishe tu kama unataka kupiga huku, lakini wewe mwenyewe ulishaamua tayari, mimi hii penalty nakwenda kupiga kushoto.
Ndio.
Ukishaamua kupiga kushoto, usibadilishe tena kusema hii penalty mimi nakwenda kupiga kushoto. Usibadilishe. Hata umemwona kipa amekwenda amelini upande ule ule, piga kule kule, utapata utafunga goli. Ukibadilisha tu mpira umepeleka juu, kwa sababu wengi huwa wanabadilisha, wanapiga, anataka kupiga kushoto, amekwenda kule, ngoja nipige huku, mpira huo unapaa juu wote. Na huwa nawauliza watoto wangu, fulani kapaisha mpira juu, alifanyaje? Alibadilisha uamuzi kule anakotaka kupiga, anawaendea mpira, amebadilisha uamuzi. Ukibadilisha uamuzi, mpira umekwenda juu, au umempa kipa kadaka pale pale.
Sawa sawa. Tumtazame Mbwana Samatta kwenye timu ya Taifa Stars. Yeye ndiyo kapteni. Tumeshuhudia AFCON ya pili mwaka huu akitumikia kama nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania. Bila shaka umemtazama juzi vizuri zaidi pale Ivory Coast. Unajisikiaje kumuona mwanao akicheza AFCON ya pili mfululizo na kiwango kile ambacho amekionyesha?
Na akiwa captain. Kwanza niliona sura ya Mbwana kakasirika walipomtoa nje. Makocha wetu walitumia kosa baya sana, ndio kisa kilichotufanya sisi tufungwe na Morocco. Morocco wasingetufunga sisi kabisa, lakini kosa lile la mchezaji katolewa nje kwa red card, alafu nakwenda kuitoa hirizi ya timu tena,
Hirizi ya timu ndo Mbwana.
ndio Mbwana Samatta. Ile ni hirizi ya timu. Mara nyingi katika timu za taifa anapocheza hapa, ukimtoa Mbwana tu timu imeshinda. Sijui kwa nini mimi namuita hirizi ya timu. Ukimtoa Mbwana wamefunga wapinzani. Uganda si
Baada ya sababu ya Samatta.
walitusahaulisha. Baada ya saba tena dakika 10 sijui 5 Mbwana toka, kutoka tu hao wanaume wamekwenda kufunga. Unaona bwana? Sasa mimi naita hirizi ya timu ile. Ukimtoa Mbwana mmefungwa. Sasa haikuwa sahihi makocha wetu kumtoa Mbwana captain wakati hakuwa amefanya kosa lolote. Unaona? Hakuwa amefanya kosa lolote. Pale ndio tulifanya kosa katika mchezo ule na Morocco wasingetufunga sisi hata siku moja. Kwa sababu na kama hivyo unavyoona Mbwana anavyocheza mpira, wanavyomuogopa. Akishika mpira wachezaji watatu wanamkaba yeye. Akishika mpira tu watatu. Piga huyu chenga, huyu amekutegea, huyu amepiga, kama alivyokuwa wanafanya wale wa Morocco. Unaona? Sasa wanamuogopa, wanamjua ni mchezaji mzuri. Tukimwachia huyu ataleta madhara, kama sio yeye mwenyewe kufanya madhara, anampelekea Msuva ambaye ndio mfungaji wake wa magoli katika michezo ya Taifa Star mara kwa mara. Anawapiga chenga, anawapiga chenga, anampa pasi Msuva. Unaona? Kwa hivyo Mbwana ni hirizi ya timu.
Na mzee wangu, kuna mengi yanazungumzwa, anasema kwamba Mbwana Samatta hana maelewano na baadhi ya viongozi wa TFF. Wewe kama mzazi wake unalizungumziaje? Kuna uhalisia katika haya yanayozungumzwa?
Mimi hiyo sijui na sijasikia. Sijui na sijasikia. Kwa nini iwe hivyo? Kwa nini iwe hivyo? Hiyo sijasikia hiyo. Kama ningesikia yeye mwenyewe angeniambia Mbwana ya kwamba mimi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ningekwenda kuwafesi tu wale. Kwani si binadamu kama sisi? Ningekwenda kuwafesi. Acheni hii kwa ajili ya uzuri wa maendeleo ya mpira wa nchi. Naona maana yeye sasa hivi ameshakuwa tunasema icon. Icon ya nchi hii. Sasa ukianza kumkorofisha yeye, wako wachezaji ambao na yeye pia
Wanamtazama.
wanamtazama wachezaji wenzake, wanamtazama. Ukimharibu yeye utaharibu wachezaji wengine huku kibao. Kwa hivyo ni sijasikia, lakini itakuwa kitu sio kizuri kwa viongozi wa TFF kukorofishana na Mbwana kwa sababu ya mpira.
Mara baada ya AFCON Vyombo vingi vyanzo vingi viliripoti kwamba bwana anafikiria kustaafu kuchezea Taifa Stars. Hili nalo pia ulilipata?
Hili sijalipata hilo. Hilo sijalipata. Kwanza ataanzia wapi? Ataanzia wapi? Kwa sababu mimi mwenyewe nimecheza Taifa Stars. Lini alinisikia nimejiuzulu? Sasa yeye ataanzia kama akikurupuka tu huko, labda awaambie viongozi juu juu kwamba mimi nataka kustaafu, lakini hawezi kuja kwangu akasema hivyo kwamba mimi nataka kustaafu kuchezea Taifa Stars. Ustaafu kuchezea Taifa Stars wakati unacheza mpira nje ya nchi. Yaani tukose huduma yako katika timu ya taifa, alafu uwape faida wengine, sisi wananchi wako unatoa chevi. Haiwezekani. Ataanzia wapi? Labda hiyo ni hearsay tu. Kama ingekuwa kitu halisi lazima angekuja kuniambia. Na angekuja kuniambia ningemkatalia straight away, kwa sababu si mara ya kwanza yeye kutaka kukataa kuchezea timu ya taifa kwa sababu ya matusi anayotukanwa na Watanzania wenzake. Matusi mengi. Mimi namwambia hayo matusi wewe yaoge, nenda kacheze mpira. Yaoge, iko siku watakuja kukukumbuka. Kwa sababu mechi moja tu hakwenda Lesotho,
Walimkumbuka.
walimkumbuka, wakafungwa goli moja. Wale Lesotho wale waliwafunga Tanzania goli moja. Unaona? Magufuli alisema mpaka Lesotho wakatufunge, mpaka Lesotho wakatufunge. Wakaenda kule bila Mbwana, tukafungwa bwana goli moja. Sasa wengi walikuwa wanasema kama Mbwana angekuwepo ilikuwa a clear chance sisi kushinda. You see? Sasa mimi siamini kama mtu anaweza akamkorofisha Mbwana. Anaweza akasema kwamba mimi nataka kujiuzulu, kwa sababu ni mara nyingi ameniambia mimi, nikamwambia no, acha upuuzi wako. Cheza mpira katika Taifa Stars, acha waseme, acha wanini, kuna wengine wanakuchukia tu hivi hivi. Si unajua mtu anaweza akamchukia tu hivi hivi kwa sababu hii au ile, bila sababu wanamchukia tu. Wewe cheza mpira wako, utakapofikia umri wa miaka 37, 38, sasa jiuzuru. Kama wewe sijui umesikia wapi. Mimi ningependa Mbwana ajiuzuru kwenye AFCON ya mwaka 27 itakapochezwa hapa.
Tanzania.
Atakuwa na miaka 35 nadhani. Yes. Atakuwa na miaka 35. Pale akijiuzuru pale, poa, nenda kacheza mpira Arabuni sasa.
Na wewe utamruhusu kwa amani.
Mimi nitamruhusu kwa amani kabisa akicheza AFCON itakayochezwa hapa mwaka 2027. Akijiuzuru hapo, lakini sasa hivi aongee upuuzi huo kwamba mimi nataka kujiuzuru. Atamwambia nani? Sielewi.
Na umezungumzia hapa Watanzania wengi wanamsema vibaya. Wewe kama mzazi unakuwa unachukuliaje anapokuja maneno kama haya? Ukitazama unaona kweli haya maneno hayana uhalisia, lakini Watanzania wanazungumza kitu ambacho hawakijui na yeye binafsi anayechukuliaje yale?
Kwa kweli Mbwana, unajua mamake ni Muhehe na Wahehe unajua ni wakali. Kwa hivyo damu ya Kihehe mle imo.
Hata ukisema Wahehe wanakimbiliaga sana kujinyonga kama ambavyo wanasema.
Sasa kujinyonga ndio huko kutoka kujiuzuru mpira. Yule bwana mamake Muhehe bwana. Na Wahehe ni wakali. Kwa hivyo damu yake imo ya Kihehe. Kidogo tu ameshakasirika Muhehe. Unaona? Kidogo tu ameshakasirika Muhehe. Sasa damu imebaki ya mimi Mzaramo. Mimi ni Mzaramo. Kwa hivyo inapunguza punguza kidogo ule ukali wa damu ya Kihehe. Sawa sawa kabisa. Kwa hivyo ni kama nilivyokuambia, ni mara nyingi tu amewahi kutamka, baba, mimi sasa haya matusi yamezidi, naletewa simu za matusi, wewe unaringa, huchezi vizuri katika timu ya taifa, lakini huko nje unacheza vizuri na hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa mimi nifanye? Na kuwajibu siwezi kwa sababu wako wengi, na nikijibu wanaweza kusema mimi labda nawakosea adabu wengine wakubwa kwangu. Sasa nikamwambia, ndio nikamwambia vile, we matusi yote nini yaoge, nenda kacheze mpira. Hakuna kukasirika kwenye mpira.
Mzee wangu, tukimalizia malizia, kama ambavyo umezungumza, vipi ukimtazama Samatta anafikiria kurudi nyumbani kuja kucheza mpira wa Tanzania kwa misimu ya hivi karibuni?
Wapi, hamna hiyo. Mimi huwa ninasema huwezi ukala pilau alafu kesho unakwenda kula ugali wa muhogo. Haiwezekani, hawezi kurudi. Akirudi hapo kastaafu mpira moja kwa moja basi.
Kwa hiyo anastafia nje.
Kwa hivyo atastaafia nje. Umri ukishafika miaka 37, sasa hivi ana miaka 5 ya kucheza mpira. Ukishafika 37, 38, basi astaafu, wala akitaka akiona nini aende Arabuni kule. Walimtaka Arabuni kwenda kucheza mpira, haki ya Mungu, walimtaka Arabuni kwenda kucheza mpira, lakini mimi nikamwambia usiende Arabuni kwanza. Kule Arabuni nenda kamalize mpira wako kama Cristiano Ronaldo.
Kamalizia.
Sasa hivi cheza Ulaya.
Na kule ukienda kule unasema ni kama vile kwenda kuchukua pension.
Kama vile unakwenda kuchukua pension, pamoja na kwamba wanatoa hela nzuri, lakini no, mpira wako utakwisha haraka, utapumzika haraka. Cheza mpira Ulaya, kwenye mpira maana ni Ulaya. Cheza mpira Ulaya, timu yoyote ile ya ligi daraja la ngapi nini Ulaya, cheza mpira, staafia huko huko. Ukitaka nenda kastaafia Arabuni, wakati unajua sasa mpira mimi basi.
Sawa sawa. Bwana, tumesikia taarifa kwamba wiki ijayo kuna michuano inakwenda kuanza ya Samatta Cup kama sikosei, inakwenda kufanyika. Hem, tuelezee kidogo kama unafahamu undani kuhusiana na michuano hii.
Hiyo nimesikia tu na mimi sijaambiwa rasmi. Nimesikia tu kwamba kuna mashindano ya wanawake tena, ya wanawake ya Samatta Cup. Hiyo nimesikia lakini sijaambiwa rasmi. Lakini na hakika watakuja kuniambia tu kwa sababu mimi huwa wananionea sana kuwa mgeni rasmi. Wananionea kweli kuwa mgeni rasmi. Kwa hivyo nitasikia, lakini sijasikia nini, hawajaja kuniambia. Nimesikia tu kwamba kweli itakuwepo Samatta Cup.
Sawa. Mzee wangu, mimi nikushukuru sana na asante sana kwa muda wako.
Asante sana na mimi nakushukuru Teddy, karibuni tena watoto wa Priska Kishamba, karibuni sana, nawakaribisha tena na tena. Kama mmeliona mmesahau jambo ambalo hamkuniuliza, njoni tena mniulize. Habari.
Asante sana mzee wangu.
Haya, asante sana.
Uwe na siku njema na majukumu mema.
Amina, amina na nyinyi pia.
Asante bwana mtazamaji, ninakamilisha mahojiano yangu namna hiyo na mzee Samatta ambaye tumezungumza naye mambo mengi kweli kweli, akituhadithia mambo mengi ambayo aliyefanya miaka ya huko nyuma mpaka hivi sasa, akimzungumzia Mbwana Samatta ambaye juzi ametoka kushiriki michuano ya AFCON akiwa na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, huku akisema kwamba anatamani pia kumuona Mbwana Samatta akiwepo kwenye kikosi cha Taifa Stars katika AFCON ya mwaka 2027 ambayo itafanyika hapa nchini Tanzania. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi. Endelea kufuatilia Kishamba TV.